Mikononi mwake. Huko ng'ambo ya Wagerasi wapo waliochoka, waliovunjwa mioyo yao, nasi twawaganga. Roho wake Bwana yu juu yetu, ametutuma kurudisha mateka wote mikononi mwake. Baba, wewe ndiwe uwafundishaye. Baba, wewe ndiwe uwabadilishaye. Tupe nguvu leo za kulitangaza neno lako Bwana, tumalize kazi ya utume, urudi tena. Baba, wewe ndiwe uwafundishaye. Baba, wewe ndiwe uwabadilishaye. Tupe nguvu leo za kulitangaza neno lako Bwana, tumalize kazi ya utume, urudi tena. Baba, wewe ndiwe uwafundishaye. Baba, wewe ndiwe uwabadilishaye. Tupe nguvu leo za kulitangaza neno lako Bwana, tumalize kazi ya utume, urudi tena.
Haleluya kusanyiko. Basi saa 8:30 mchana vipindi vitaanza tena. Baada ya ibada hii kumbuka kuwahi saa 8:30 mchana. Na sasa nimsimamishe mtubu wetu Mchungaji Lemareka Kibasisi. Karibu mchungaji, useme na watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana. Hamjambo wote? Hamjambo wote? Hamjambo wote? Hamjambo wapendwa? Hamjambo wote? Hatujambo. Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa?
Sisi hatujambo.
Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwako, moyoni mwangu nimempata Yesu, moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha? Hayo ndo makambi ya Dutumi, ndo kwenyewe huku. Bwana asifiwe sana. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha rasmi kwenye sherehe ya makambi ya Dutumi. Lakini ni sherehe tunakula na kunywa, lakini pia tunapata mkate wa uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu alisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa nini? Kwa neno. Ila msiache kula, maana wengine wataacha kula wakisema tunakula neno. Na wengine wanajaribu kufunga siku 40 mpaka utumbo unajikunja. Alafu utumbo ukijikunja ni hatari sana, kwa sababu wanaweza wakawa wanashinda njaa. Msisitizo sio kwenye kufunga, msisitizo ni kumshiba Yesu. Haleluya! Ukishibana na Yesu, hilo yani hata hilo sio tatizo. Kisha kuwa na Yesu umepata vyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika makambi huwa pia ni kipindi cha kula vizuri. Haleluya. Hey.
Tunawiri baada ya kambi, tule vizuri. Kama kuna chakula ulikuwa huli, muda wa kambi ule hicho hicho. Haleluya. Siku moja wale Mafarisayo wanamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako wafungi? Wanafunzi wa Yohana wanafunga, wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga, wanafunzi wako vipi? Yesu akasema, sasa wale watu wako na bwana harusi, hivi utawaambia wafunge wakiwa na bwana harusi? Kwa sababu sijawahi mimi kuhudhuria ndoa, labda mtaniambia huku Dutumi kama ipo. Bibi harusi amependeza, bwana harusi amependeza, alafu ndoa ikafungishwa, alafu kawaambia watu tuomboleze. Lazima washangilie, si ndio? Kwa sababu automatically wale watu wamependeza, si ndio? Ila mbele ya maiti sawa, wache waomboleze. Lakini mbele ya au tuseme hivi, harusi imefungwa, alafu unawaambia jamani, leo hakuna sherehe, leo tunafunga. Harusi kweli hiyo ndoa? Unawaambia leo tunafanya nini? Tunafunga. Hey, sijaona. Na kama ipo itakuwa ni harusi ya ajabu. Kwa sababu msiba nao si wanasema ni harusi. Mjaona watu kwenye msiba wanapendeza sana. Wanapendezaga, na wengine siku ile wanavaa sare. Mabadiliko kwa kweli, kuna mabadiliko ya nchi alafu kuna mabadiliko ya watu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwenye makambi. Ni muda wa furaha kupitiliza. Tufurahi katika Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hata kuimba hapa tuimbe, tuchangamke, tuimbe kwa shangwe. Bwana asifiwe sana. Tusizuie watu Bwana. Tuache watu wafurahi. Bwana asifiwe sana. Waimbe kama kuna vikundi vikundi, vikosi vikosi, kwaya za familia, kwaya za vikundi, waimbe. Bwana asifiwe sana. Kanisa ni utamaduni. Kanisa ni nini? Ila ni utamaduni wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna wenye shairi watoe shairi, wenye ngonjera waseme ngonjera, wenye kukariri mafungu wakariri mafungu. Yaani ni kanisa in action. Hiyo ndio furaha ya makambi. Msimwache shujaa mmoja tu wa makambi awe kibasisi hapa naongea naongea wewe mpaka nakaukiwa. Haleluya. Tutamani tuone program za makanisa mbalimbali, kwaya zikiimba, watu wakifanya kitu fulani kwenye makambi. Bwana asifiwe sana. Na kule jikoni mambo yatengenezwe vizuri. Haleluya. Haleluya. Lakini tushibe na kiroho. Tushibe nini? Kiroho. Tushibe kiroho. Na tunashiba kwa njia ya mahubiri, mafundisho. Nimemsikia Pastor Mpigie akiipiga kweli kweli akisema kwamba anasema kule duniani kuna wizara na mawaziri, sisi huku tuna wakurugenzi na maidara. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimemsikia mzee Nyaonge akipigilia uwakili. Kidogo nisimame nichangie, kani kisema huu ni msimu wake, ni muda wake, na aseme, afunguke mzee wa watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nichangie. Kuna uwakili wa mwili, uwakili wa mali, uwakili wa talanta na uwakili wa wakati. Bwana asifiwe sana. Vyote hivyo tumekabidhiwa, sio vya kwetu. Miili yetu sio ya kwetu wenyewe. Haleluya. Ila tumekabidhiwa tuitunze katika afya kwa ajili ya mwenyewe. Haleluya. Mali zetu sio zetu wenyewe, tumepewa, tumemilikishwa, tuzifurahie, tuwabariki na ulimwengu.
Na kama ni sadaka tutoe sadaka. Yesu anasema Kaisari mpeni yaliyo yake nani? Na Mungu mpeni yaliyo yake, uwakili wa mali, vyote ulivyo navyo. Bwana asifiwe sana. Muda tuliopewa tuna masaa 24 siku 7. Zidisha miaka utakayoishi. Yote hiyo tumepewa na nani? Na Mungu. Tuitumie vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapokula, tunapokunywa, tufanye yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi tutaendelea kubarikiwa, lakini nataka niwape utangulizi kidogo juu ya kitabu changu ninachoandika kinachoitwa Biblia Iliyoota Mabawa. Biblia Iliyoota Mabawa. Nifafanue maana ya Biblia Iliyoota Mabawa. Ni Biblia inayosomwa. Biblia inayofanya nini? Inayosomwa. Si ukisoma Biblia imekaa kama mabawa hivi. Si unaona eh? Na upepo unapuliza, yani unaposoma unasoma kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Alafu tunaposoma Biblia tunakuwa tunabadilika sisi wenyewe, tunabadilishwa. Tunafanya nini? Tunabadilishwa. Tuzidi kufanana na Yesu. Haleluya. Tunabadilishwa tuzidi kufanana na nani? Tunakuwa wa kiroho. Tunakuwa wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo fanya urafiki na Biblia. Sasa ili kufanya urafiki na Biblia, nikawa nimeanzisha YouTube channel inaitwa Olaji Lema. Olaji Lema. O L A J I alafu L A A alafu L E, samani L E alafu M A A. Olaji Lema. Hiyo ufungue tu Olaji Lema TV kwenye YouTube utapata masomo hayo ambayo nimekuwa nikitoa kwa mtiririko, Biblia iliyoota nini? Mabawa. Kwa nini nimesema hivyo? Ni wakati Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11, Biblia imetajwa mashahidi wangapi? Wawili. Na wale mashahidi walifanya kazi ya kushuhudia ulimwengu na kuonya ulimwengu, lakini akatoka mnyama kutoka kuzimu akamuua. Lakini wale mashahidi walipokufa, dunia ikafurahi ikashangilia. Wakati dunia inashangilia, Biblia isema tetemeko likatokea, dunia ikatikisika ikatetemeka, wale mashahidi wakafufuka, wakasimama juu ya miguu yao, alafu wakapaa, wakaota mabawa, wakaenda kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba wale mashahidi wawili ni Agano la Kale na Agano Jipya. Ni makundi ya mashahidi wa Agano la Kale na mashahidi wa Agano Jipya. Na Biblia na yenyewe imepigwa vita mpaka ikafika kiasi fulani dunia ikazani ya kwamba Biblia imeshindwa, na kama Yesu alivyokufa Biblia nayo ikafufuka ghafla, na Biblia ilivyofufuka ghafla, Biblia ikaenea dunia nzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dunia hii Biblia iko hai. Biblia ina uhai, na ndio maana hata wewe mwenyewe ukisoma Biblia inakufanya uwe hai. Haleluya. Nikakumbuka kisa kimoja, hii imenipata mimi na familia yangu. Kuna marafiki waliniletea zawadi za watoto. Alafu katika zawadi hizo nikaona kuna zawadi zingine zinafaa, zingine hazifai. Kuna zingine zawadi zina alama za shetani, nikazitoa nikazificha, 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 nikazificha. Ikabaki kibao kimoja chenye rangi mbalimbali za kung'aa. Sasa kile kibao mimi sikujua kwamba hapo nimeingizwa mtegoni. Nikaona binti yangu anashika kibao anakitazama sana.
Sasa akawa anakisoma. Sasa nashangaa, sijui kimeandikwa, mimi sielewi kilichoandikwa kwenye hicho kibao. Na akawa anasoma anasoma, basi nikamuuliza, mwanangu, wewe unaelewa? Akasema eh. Unaelewa nini kwenye hicho kibao? Akasema hii. Akawa anashika hivi, afu akaanza kuruka. Anaangalia, baba, hii ni T. Nikaona hii ni hatari zaidi. Nikachukua hicho kibao nikaenda nikaificha. Unajua kwa nini? Wale marafiki wengine hawakuwa na nia nzuri. Kile kibao niligundua kinawafundisha watoto kuruka kwa ungo. Umezinduka eh? Hii ilikuwa ni zawadi ya kumfundisha mtoto kuruka kwa nini? Ndio maana mwanangu yeye alikuwa anaangalia sana, anaangalia. Anaruka kwa nini? Nikaenda nikaificha. Sasa kuanzia hapo maombi yangu nikasema, Baba, aruke kwa ungo, lakini sio ungo la yule jamaa. Aruke kwa ungo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mtoto aruke kwa ungo ya Roho. Ehe. Wale watu wanaosoma Biblia wanaangalia maelekezo mle ndani mpaka wanajazwa yule Roho aliyewaongoza manabii kuandika nini? Biblia. Sema Biblia iliyoota mabawa. Haleluya. Unasoma, unasoma mpaka inakubadilisha. Sasa ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 14 na kuendelea, anasema hivi: bali wewe ukae katika mambo yake yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Yaani kwa imani iliyo katika Kristo. Yaani unaposoma maandiko umuone Yesu ndani ya nini? Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo umuone Yesu. Na unapomuona Yesu unamkaribisha aingie akilini mwako, moyoni mwako, na Yesu akikaa unabadilika. Bwana asifiwe sana. Unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anasema ukianza fungu lile la 13 anasema hivi: lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu. Watu wabaya na nini? Wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa nini? Waovu, wakidanganya na kudanganyika. Yaani wao wenyewe wanadanganya na wao wenyewe wanadanganyika. Hey, siku hizi watu bwana wanaangalia tamthilia bandika bandua, wanaangalia movie, watoto wanaangalia vikatuni, hawaelewi. Vikatuni alafu vinafanya mambo, alafu vitoto vinaelewa. Humo humo wanafundishwa kuua, wanafundishwa uchawi, ushirikina, wanafundishwa kila kitu kwenye vikatuni. Na wanasema kuna sheria ya kutazama, kwa kutazama unabadilika. Ulimwengu umejaa junk foods, vyakula vya madukani vina, kwa upande wa kiroho pia ulimwengu umejaa elimu mbaya na watu wabaya wanazidi kudanganywa na kudanganyika. Sasa watakaopona ni wale watakaoshikilia Biblia iliyoota mabawa. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati ulimwengu umejazwa takataka za kila aina, maajabu maajabu ya ulimwengu, miujiza ya shetani. Sasa kwa upande wa Mungu watu wanajiweka kwa Mungu, wanakaa kwa Mungu muda mrefu, wanaomba sana, wanamlilia Mungu, wanaomba, wanasoma Biblia, wanabadilishwa, wanabadilishwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Wakati ulimwengu watu wanaingia kwenye maovu, wanajifunza kuua, ndoa zinasambaratika, dunia hii inagarikishwa, yaani dunia ipo bahari imechafuka, wanadamu wanagarikishwa. Unatakiwa uwe kama familia ya Nuhu. Wakati wa familia ya Nuhu, kila mwenye mwili amejaribia njia yake. Kila mwenye mwili amefanya nini? Familia nne zikaingia kwenye safina, sanduku lisilozama. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wamefanya makubaliano na Yesu, nitakwenda nikikutumaini. Wamemshikilia Yesu wakati dunia inapochafuka. Na dunia inapochafuka inaanzia kwa machafuko ya maadili. Watu wanapovunja maadili, zile sheria za kiroho zinapovunjwa, na hatimaye sheria za asili pia zinavunjika. Mpaka aliweka Mungu kati ya bahari na nchi kavu, unaondoka. Mpaka aliweka Mungu kati ya maji yaliyo juu na maji yaliyo chini, yanaondoka. Kwa sababu wanadamu wamejiharibia njia duniani, wameharibika. Lakini wale walioamua kumfuata Yesu walibadilishwa, wakaokolewa. Hata katika ulimwengu huu wa leo, na sisi dunia hii inakabiliwa na hatari za siku za mwisho. Watakaopona, Yesu amesema hivi, pepo zitavuma, mvua zitanyesha, na dunia itatikiswa tikiswa. Watakaopona ni wale walioshika maneno ya Yesu na kuyatii. Hao watafananishwa na watu waliojenga nyumba juu ya mwamba. Bwana asifiwe sana. Wale waliojenga nyumba zao juu ya nini? Ya mwamba. Mafuriko yakaja, mvua zikanyesha, hiyo familia itaimarika, hiyo jamii itaokolewa, huyo binadamu ataokolewa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wamejenga nyumba juu ya neno. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu. Hawa nabii Bwana walioandika hii Biblia walikuwa ni watu wa kiroho, walikuwa ni watu wa maombi, ni watu wa kusoma neno. Na roho za manabii huwaheshimu nani? Manabii. Na wewe utakuwa usome Biblia kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ndivyo Isaya anavyosema. Isome Biblia yote, soma systematically. Soma Biblia kwa mwaka mzima, lakini soma Biblia kwa kuelewa. Biblia inajifafanua yenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio utakuwa umeingia kwenye mduara ile ambayo Isaya anasema kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ezekiel anasema ni gurudumu juu ya gurudumu na ndani ya gurudumu, yani magurudumu. Bwana asifiwe sana. Ezekiel alikuwa anasafiri kwa magurudumu. Haya magurudumu yanafananaje? Si ndio ungo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Magurudumu ya moto yanalia ndani, anatuombea. Ni damu ya Bwana Yesu, ni damu ya Bwana. Aya ajabu saa, yani safi ndani. Hongera Bwana Yesu, anatuombe. Magurudumu ya moto, magurudumu juu ya gurudumu na gurudumu ndani ya gurudumu. Ezekieli, na wakati mwingine Ezekieli alikuwa anaruka, anapaishwa mpaka mto Kebari, maana anarudi mpaka Yerusalemu. Unafahamu Elia? Elia alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Alikuwa anakaa mlimani, sio kwamba ni kichaa. Alikuwa anamlilia Mungu kwa ajili ya taifa lote limeacha ibada ya Mungu, na yeye akawa anakaa mlimani. Huko mlimani Mungu akamtuma akasema, nenda na kutuma sasa ukalianzishe. Bwana asifiwe sana. Na akashuka. Na wakati mwingine hawa watu ambao wanakaa sana na Yesu, wanakaa huwa wanabadilika, wanatembea kwa miguu, lakini wakati mwingine miguu inaota mabawa, anakuwa na magurudumu, wanatembea kwa roho. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yaani anatembea hivi, mara ananyakuliwa na roho, anaenda anafika mahali alikotumwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata anapokutana na Obadia, Obadia anasema, anaambiwa ukamwambie Ahabu Elia yupo. Maana Ahabu alimtafuta Elia miaka 3.5. Akaambiwa nenda ukajionyeshe.
Ukamwambia Ahabu Elia. Obadia akasema, Obadia manake mtumishi wa Yahwe. Haleluya. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ataniua huyu jamaa, maana mimi najua wewe utakapoanza kusema Elia yupo, alafu ukanyakuliwa na roho, alafu ukapotea, sikuone. Yaani miaka 3 majeshi yanatafuta kila taifa, wanamuinda nani? Elia. Sasa shida ya dunia hii, siku hizi watu wengi ni wachawi mno na wanaruka wengine kwa ungo. Nimeambiwa kule Tanga bwana, walikuwa wanafanya injili effort. Wakaja mashehe bwana, maana penye taa nao hapo wadudu wanajigonga pale, wakavutwa na hiyo. Sio kwa kusudi zuri, wanajaribu kuharibu mahubiri yasifanye nini? Si wakaja wale jamaa wenye maungo yao. Walipofika eneo la mkutano, ile nguvu ile mkutano ikawa ni kubwa kuliko hii nguvu inayoendesha magari yake. Na akaona matairi yanafanya nini? Yamekwama, sio kwenye tope, ila yamekwama kwenye utukufu. Kufika pale, ajali ikatoka, akadondoka chini. Akaokotwa amejeruhiwa kidogo. Akasema vipi? Akasema bwana, niliona tu matairi yanakwama. Matairi yanafanya nini? Ogopa kanisa lililo kwenye maombi na linalosoma neno, ni kanisa lililo vitani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Magurudumu ya moto yanalia ndani. Biblia ni kitabu cha kiroho na ukiisoma inakubadilisha. Sasa wakati watu wabaya wanazidi kuwa wabaya na kuharibika na kudanganywa na kudanganywa, Paulo anamwambia Timotheo kijana wake katika imani, anasema tangu utoto mama yake Timotheo alikuwa ni Myahudi, japo baba yake ni Myunani, ilikuwa ni ndoa mseto. Lakini anasema hivi, mama yake Eunike na bibi yake Lois walihakikisha huyu mtoto analelewa katika malezi mazuri na kwamba amejifunza maandiko matakatifu, na hata Paulo anapokuja kumhubiri Timotheo anaelewa, anakuwa kama Yesu alivyofundishwa na mamae, akasema imeandikwa, na anasema hivi, maandiko hayo yanaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Hata upate wokovu kwa nini? Kwa imani iliyo katika nani? Kristo Yesu. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana asifiwe sana. Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Ni kukamilishwa na Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu, na hatimaye unashirikishwa asili ya Mungu. Wewe unakuwa unabadilishwa, unakuwa mwana wa mwanadamu, unageuzwa mpaka unakuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie ili twende tukimtumaini Yesu. Bwana asifiwe sana. Tukienda tukimtumaini Yesu kwa njia hiyo, sisi tutaokolewa na ulimwengu huu unaoangamia kwa sababu ya tamaa. Tutaokolewa na mtu ashirikishwa asili ya kimungu, ambayo hiyo asili ndio itakayotufanya sisi tuepuke hii dunia na kuiacha hii dunia ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Na kuishi katika mwanae na kukaa katika Yesu. Mungu atusaidie. Wangapi wanasema, mchungaji, natamani na mimi nisome hiyo Biblia iliyofunguka. Nyosha mkono wako. Biblia iliyofunguka, Biblia iliyoota mabawa. Na kusoma Biblia iliyoota mabawa, itafika mahali mwanadamu anaporudishiwa utukufu wake kikamilifu, na yeye anaota mabawa. Haleluya. Na tutamlaki Yesu mawinguni. Simameni. Hilo ndio tumaini letu. Yesu atakaporudi mara ya pili, na sisi tutamlaki wapi? Mawingu. Tutabadilishwa, tunaanza kubadilishwa utu wa ndani, kubadilishwa utu wa ndani toka utukufu hadi utukufu, na hatimaye Yesu atakaporudi tutamlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha na raha 183. Furaha na raha tutapata Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa wema wako mkuu, asante kwa ajili ya Biblia, umetupatia tiketi ya mbinguni. Utusaidie sisi wanao tuweze kuisoma na kuielewa, ili katika kuelewa Baba tuokolewe na hatari za dunia hii. Tuzidi kuumbika upya siku kwa siku, tuwe na akili nzuri, tuwe wana wa imani, tutembee katika njia Yesu uliye njia, kweli na uzima, ili utakaporudi Baba tuwe miongoni mwa wale watakao kulaki mawinguni. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Haleluya, haleluya kusanyiko. Basi mpaka hapa tunahitimisha ingwe ile ya kwanza ya toka asubuhi mpaka